Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu na hata wale ambao sio Waislamu, siku leo tumekuja na darasa fupi sana, nzuri sana. Tumekuja leo na majina ambayo mtu kama atabahatika akazaa watoto mapacha, lakini hawa mapacha wakawa na jinsia tofauti, yani mke na mume. Sasa kuna majina mazuri sana, basi utachagua mojawapo, basi utawapa watoto wako majina kama haya. Na inshallah kwa yule ambaye atakayetaka tafsiri ya majina haya ataacha komenti yake chini, atauliza shekhe, jina fulani maana yake tafsiri yake nini? Nitawapa na tafsiri yake, maana yake ya majina hayo biidhnillahi taala. Kwa hiyo ukihitaji tafsiri utaniandikia basi shekhe, jina fulani hili naomba tafsiri yake au maana yake, basi nitakwambia jina hilo lina maana gani ama lina tafsiri gani biidhnillahi taala. Lakini kiufupi, tuwape watoto wetu tunapowazaa majina mazuri, na yako majina ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda sana, yako majina ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda sana. Ukiangalia katika hadithi za Mtume Muhammad, kuna hadithi Mtume anaeleza katika miongoni mwa majina ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda sana ni Abdullahi wa Abdurrahman. Abdullahi wa Abdurrahman, bi maana mtoto ataitwa Abdullahi au akaitwa Abdurrahmani. Haya ni majina ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe anayapenda sana sana sana. Hebu tuache kuwapa watoto wetu majina mabaya. Wewe unamzaa mwanao unamuita Shida, jamani. Shida amekuwa mkubwa, binti yako wa kike anafikia hatua kuolewa, unamuuliza mchumba wako jina lake nani? Anakwambia mchumba wangu jina lake Majuto. Hivi kuna shida, kuna majuto, kuna heri ndani mwisho? Mwanao jina lake Shida, anakuja kuolewa, unamuuliza mchumba wako jina lake nani? Anakwambia mchumba wangu jina lake Masumbuko. Kuna shida, kuna masumbuko, kuna heri ndani? Tuwape majina mazuri watoto wetu. Sasa leo nakwenda kukutajia majina ambayo kama utabahatika kuzaa mapacha, basi wape watoto wako, tafuta majina katika majina haya, wape watoto wako. Na ukitaka majina haya tafsiri yake, inshallah kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, tafsiri yake hiyo nitakupa biidhnillahi ta'ala. Na kabla sijaleta majina hayo, narejea leo kwa mara mwisho. Tuna shida ya waya mita 35 mpaka 30 kwa ajili ya shughuli zetu hizi za dawa na harakati zetu katika chaneli yetu. Gharama yake haizidi 50,000. Akipatikana mpenda kheri yoyote atakayenunua waya, inshallah basi tutamfanyia dua. Sisi zawadi yetu kwake yeye ni dua, tutamfanyia dua inshallah. Mwenyezi Mungu na yeye amfanyie sahali katika mambo yake, amtengenezee mambo yake. Kama ni maradhi basi Allah muondoshe maradhi yake. Na kama kutakuwa mtu yuko tayari, basi anaweza akanipigia kwa namba yangu hii ya 0793 052 052, hiyo ni Voda, na Airtel na Tigo ni 0773 11 00 01. Twende sasa nikakutajia haya majina ili uweze kuyachukua na uweze kuyafanyia kazi. Na nimesema kwa mtu ambaye atahitaji tafsiri ya haya majina ataacha komenti yake hapo chini, nitampa tafsiri yake. Tuanze na la mwanzo. Kuna jina linaitwa Fahmi. Fahmi. Alafu kuna Fahima. Fahmi utampa mtoto wa kike wa kiume, Fahima anakuwa ni mtoto wa kike. Kwa hiyo ukizaa mapacha unaweza wa kike kwa kiume ukamwita Fahim na wa kike ukamwita Fahim. Wa kiume ukamwita Fahim na wa kike ukamwita Fahima. Pili, kuna jina inaitwa Hanif. Hanif wa kiume na wa kike ukamwita Hanifa. Tatu, kuna jina unaweza ukamwita Faridi mwanamume na mwanamke akaitwa Farida. Faridi ni mwanamume, mwanamke Farida. Kwa hiyo kama utazaa mapacha, basi wa kiume Farida, Faridi na wa kike Farida. Yana maana, ukitaka maana yake hapo chini nitakupa inshallah. Twende katika mingine. Unaweza ukampa mtoto wako mapacha wa kiume ukampa jina la Munir na wa kike ukamwita Munira. Wa kiume Munir, wa kike Munira. Ukitaka maana yake utapewa. Umezaa mapacha yako, wa kiume ukampa jina la Amin na mwanamke ukampa jina la Amina. Amin na Amina. Hilo unaweza ukampa, na ukitaka maana yake utapata inshallah.
Umezaa vile vile mapacha yako, mtoto wa kiume ukampa jina la Salim na wa kike ukampa jina la Salma. Unaona, Salim, Salma, kitaka maana yake utapewa. Umezaa mapacha yako ndugu yangu Muislamu, wa kiume ukamwita Sharif na wa kike ukamwita Sharifa, kitaka maana yake utapewa. Umezaa mapacha yako ndugu yangu Muislamu, wa kiume ukamwita Hamid na wa kike ukamwita Hamida. Angalia kheri iliyokuwepo hiyo na majina yapendeza hayo, taka maana yake utapewa. Umezaa mabinti zako wa mapacha, wa kiume ukamwita Habibu na wa kike ukamwita Habiba. Umezaa mtoto wako wa kike na wa kiume, wa kiume ukamwita Hasim na wa kike ukamwita Asma. Yote na majina yake na maana yake, na ukiyataka acha komenti yako hapo chini utapata maana yake. Vile vile umezaa mapacha wako wa kike na wa kiume, basi wa kiume ukamwita Samir na wa kike ukamwita Samira. Taka maana yake inshallah utaipata. Umezaa mapacha yako wa kike na wa kiume, wa kiume ukamwita Nasir na wa kike ukamwita Nasra. Kitaka maana yake inshallah utaipata. Umezaa mapacha yako wa kiume na wa kike, wa kiume ukamwita Aziz na wa kike ukamwita Aziza. Kitaka maana yake inshallah utaipata. Umezaa mapacha wako ndugu yangu Muislamu wa kike na wa kiume, wa kiume ukamwita Yasir na wa kike ukamwita Yusra. Kitaka maana yake inshallah utaipata. Umezaa watoto wako mapacha wa kike na wa kiume, wa kiume ukamwita Hussein na wa kike ukamwita Husna. Yote yana maana yake inshallah, na ukitaka utayapata. Yako mengi sana haya, mimi nimekuletea machache. Kama utabahatika kuzaa, basi watafutie moja katika haya majina wape, na bahati nzuri zote hizi zina maana zake. Wewe ukitaka maana yake utaniachia comment yako hapo chini, jina fulani shekhe, naomba maana yake, basi utapewa maana ya jina hilo biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.